Na baada ya Daulatul Amawiya kuja Daulatul Abbasiya, na kudondoka kwa Daulatul Abbasiya na kujiundaunda tena na kusimama tena kwa Daulatu Al-Amawiya katika miji ya Spain, Andalus. Hizi zote ni historia ambazo tuliwahi kuzitaja taja katika baadhi ya vipindi vyetu, lakini inshallah kwa kuwa sasa tuna channel yetu hii, si vibaya tukarudi inshallah tukazirudia hizi darsa zote tupate kujua Uislamu uliingia ngiaje kule Spain na ukaeka dola, hasa Daulatul Amawiya ikakaa na Waislamu wakaongoza zaidi ya miaka 800 pale Spain. Na mpaka leo katika mji wa Spain, tukizungumzia Spain ni Andalusi, hiyo Spain yote na Portugal na miji iliyopakana nao. Ukiingia kule katika kuitembelea nchi hizi utakuta kuna nyumba nyingi za Mwenyezi Mungu ambazo ni misikiti ambazo waliacha ndugu zetu Waislamu ambao waliasisi dola kule, na fitna iliyokwenda kule ya vita vya kidini na mambo mengine ikapelekea mpaka misikiti mingi leo imegeuzwa kuwa nyumba za ibada za dini nyinginezo, na misikiti yenye hadhi kama kule Cordoba au Qurtuba wenyewe wanavyoita, au Ishbilia kama wanavyoita Spain, Sevilla, au hata katika vijiji vidogo vidogo kote kule ukifika kuna misikiti ambayo waliacha ndugu zetu ambao walikuwa na daula arika na maalim mimari zote handasa utazikuta ni Islamia. Kuna historia kubwa kule Spain ambayo ndugu zetu Waislamu waliacha, na ukija ukizungumzia kudondoka kwake utaona ni uvivu wa baadhi yetu ya kutoisoma historia yetu na kutolan masomo na darsa tulizopata kwa kipigo ambacho tulipata kutoka kwa maadui zetu, na bila kuwa na yaqadha na lintibah. Na kudondoka kwa Daulatul Abbasiya tumekuzungumza ambako mwaka wa 656 tukasema ndiyo miaka ya kudondoka kwake pale Baghdad, na ikasimama baada ya hapo dola nyinginezo ndogo ndogo kama Salajika, duwale ambazo vile vile zikiongozwa na Waturuki au na dola kama vile mfano wa Daulatul Mamalik. Daulatul Mamalik ni katika zama hizo ambazo pia walikuwepo wanachuoni wakubwa wakubwa ambao leo tunawategemea kama kina Ibn Hajar al-Asqalani na wengineo, ambao ilikuwa ni asri ya tadwini ya hali ya juu vile vile kama ilivyokuwa Daulatul Abbasiya. Lakini pia Daulatul Uthmaniya ilisimama baada ya Daulatul Salajika Wasaljuki hawa ambao pia walikuwa na daula. Dola nyingine zinginezo Almurabitina, daula zinginezo ambazo zilikaa katika nchi mbalimbali au katika makarat mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza haraka za Kiislamu. Kwa hiyo dola hii tukaizungumza katika vipindi vilivyopita kwamba muasisi wake Uthman ibn Ertugrul akazaliwa katika mwaka huo huo ambao dola ya Abbasia ilidondoka, na akawazaa watoto wake kina Orhan na kina Murad na kina Bayazid na kina Muhammad al-Jalabi na kina Murad al-Thani na kina Muhammad al-Fatih ambaye ndiye tunayemzungumza zaidi katika hiki kipindi chetu. Tukasema kwamba Muhammad al-Fatih ni sultani wa saba katika Bani Uthman hawa. Kwa hiyo baada ya yeye ndo anakuja wa sita baba yake Murad al-Thani ambaye ni kijana katika kifo chake. Kwa kweli alikufa hata hajatimiza miaka 50. Baba yake Muhammad al-Fatih ambaye ni Murad al-Thani. Muhammad al-Fatih ibnu Sultan al-Murad al-Thani. Huyu Murad al-Thani kafa bado kijana, miaka 40 na ni kijana bado, yani lam yatajawaz al-40, hakupinduka zaidi ya hapo, kafariki. Ndio na huyu baba yake alikuwa Muhammadul Jalabi ambaye aliungaunga tena dola baada ya Bayazid kuuawa na Taimur Lank, na huko Bayazid baba yake alikuwa ni Murad al-Awwal, na Murad al-Awwal baba yake ni Orhan, na Orhan baba yake ni Uthman, na Uthman baba yake ni Ertugrul ambaye Vijana wengi siku hizi wanatizama musalsalati ya Ertugrul ambayo wanamwita kuwa wanaenjoy sana kuona namna ile sira namna inavyokwenda, lakini wakitaka kufaidika zaidi kuijua hii historia kina kabisa, waungane nasi katika kipindi hiki. Hutomjua Ertugrul peke yake, utawajua abtali ambao walitabiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa nasi ya hadisi, la tuftahanna alqustantiniya fa ni'ma al-amiru amiruha wa ni'ma al-jayshu dhalika al-jaysh. Hadithi ya Mtume alladhi rawahu Ahmad fi musnadihi, Mtume akisema mtaufungua mji wa Konstantinia, yani Constantinople ni mji ambao wanasema ulama tarikh uliasisiwa mwaka 330 miladia, yani mwaka huu ambao sisi tunahesabu leo ni mwaka 2002. Konstantinia, huu mji ambao tunaozungumza Constantinople, uliasisiwa mwaka 330, yani ni balad au ni mji hariq, mji wa zamani, mji ambao tukasema kwamba wamesema wenye kusema kwamba lau ulimwengu mzima utakuwa ni nchi moja. Waliwahi kusema wakasema lau ulimwengu mzima ukawa ni dola moja, basi mji unaopigiwa kura kuwa asima, kuwa capital city ya hiyo nchi moja ya dunia utakuwa ni mji huu wa Constantine ambao uliasisiwa na Constantine al-Awwal. Mfalme aliyokuwa pale alikuwa akiitwa Constantine. Na kwa hiyo dola yenyewe ni daula al-Byzantiya, na dola hii ilikuwa ni ya Wakristo wa Katholiki wa Orthodoxi ambao walikuwa imani hizi zipo katika sehemu mbalimbali ya miji mujawira ya daulatul Byzantiya, na ni Warum vile vile ambao tunawaita Warum katika tarikh. Mapambano yao na dola ya Kiislamu ni kutokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Tunakumbuka tumesomeshwa na walimu wetu katika sira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jeshi lake liliwahi kupambana na jeshi la Rum katika vita vinaitwa vita vya Muta. Vita vya Muta, Mtume alipeleka jeshi. Jeshi aina hii katika sira linaitwa Saria, ambayo jeshi ambalo Mtume mwenyewe hakuhudhuria. Jeshi ambalo Mtume alihudhuria lilikuwa likiitwa Ghazwa. Kwa hiyo ukisikia Ghazwatu Badri, Ghazwatu Uhud, ni vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa ni kamanda wa jeshi lile. Ukisikia Saria ni vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza, akasema nendeni pahala fulani kashughulikieni jambo au vita fulani inaitwa Saria. Kwa hiyo miongoni mwa hivyo vita Mtume sallallahu alaihi wasallam alilituma jeshi la Kiislamu kwenda kupambana na Warum katika ardhi ya Muta, ambapo kamanda mkubwa alichaguliwa alikuwa ni Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha katika historia anaitwa Hibbu Rasulillah, kipenzi cha Bwana Mtume, mtu ambaye Mtume alikuwa amemfanya mwanawe wa kujijenga, yani wa kuadapt, adoption child. Wakati huo kabla Uislamu haujaharamisha haya mambo, alifurahishwa sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kauli ya Zaid ibn Haritha mbele ya wazazi wake ambao walitambua kwamba kumbe anakaa hapa, mtoto wetu tunamtafuta muda mrefu, sasa tumeleta mali tumgomboe. Ewe Muhammad ibn Abdullah, tumesikia kwamba wewe mtoto wetu uko naye, kwa hiyo tumekuletea kitita na kibunda cha mali ili utupe watoto wetu. Mtume akasema mimi sitaki mali, mtoto maadamu ni wenu mtamchukua tu bila hata ya pesa, lakini muulizeni kama mwenyewe anataka kuondoka au kuishi na mimi. Wazee wakafurahi sana, wakasema laqad ansafta ya Muhammad, hatujawahi kuona mtu aliyesema neno la uadilifu kama hili. Wakijua kwamba mtoto akiulizwa unataka kwenda na baba au utataka kubaki na huyu bwana, mtoto atachagua wazazi wake bila shaka. Zaid ibn Haritha alipoulizwa unasemaje kati ya kubaki hapa na kwenda nyumbani? Akasema nachagua kubaki hapa hapa. Kama nyumbani nyinyi wazee wangu nendeni tu, mimi nimeona kwa huyu mtu mambo ambayo hata kwa wazee wangu sijawahi kuyaona, na mimi siwezi kufarikiana naye hapa, nimefika ndo kwetu hapa.
Wazee wakatokwa na machozi, akasema, mwanangu, atakhtaru al-ubudiyya ala abawaik, unawachagua watu wageni unawaacha baba yako. Hapo mtume hajapewa utume, lakini zile akhlaq zile muathiri Zaid akaona akae naye aishi naye. Kwa tukio hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza akasema, ishhadu ya ma'shara quraishin anna Zaidan ibni yarithuni wa arithuhu, shuhudieni enyi mkusanyiko wa Makuraishi, kutoka leo Zaidi huyu ni mtoto wangu, mimi ananirithi na mimi nitamrithi, anaitwa Zaid ibn Muhammad. Kuanzia leo lile Zaid ibn Haritha likafutika, akawa anaitwa Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad, mtoto wa Muhammad, mpaka iliposhuka Qur'an. Qur'an inasemaje? Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum. Qur'an ikasema waiteni watu kwa majina ya baba zao, kama hamuwajui baba zao, hao ni ndugu zenu katika dini. Kwa hiyo kutokea siku hiyo hakuitwa tena Zaid ibn Muhammad, ikarudi ile ile jina la babake Zaid ibn Haritha. Na hili jambo ilikuwa lipo kabla ya Uislamu, lakini Uislamu ulipoingia ikawa hakuna mtoto kujijenga au kujinasibisha kwa baba asiyekuwa wake. Unajua, tunapokuwa tunazungumzia historia na tarikhi, tunapenda kidogo kukata kona na kupinda kidogo tuingie katika baadhi ya vitu ambavyo tunavitaja, kwa sababu Waarabu wanasema ashaiu bishai yudhkar, kitu hukumbukwa kwa sababu ya kutajwa kitu kingine. Sisi tunazungumzia Daulatul Uthmaniya, sijui ilikuwa kuwaje mpaka upepo umetupeleka kumzungumza Zaid ibn Haritha, lakini ndo hapo hapo kwamba jeshi la kwanza la Waislamu lilokutana na Warum lilikuwa likiongozwa na Zaid ibn Harithata radhiyallahu ta'ala anhu, hubu Rasulillah au hibbi Rasulillah, kipenzi cha Mtume. Na yeye aliuawa kwa hakika Zaid katika vita hivi vya Waislamu na Warum kule Muta, ambayo wanasema ulama tarikh mizani alquwa lam yatasawa. Warum walikuwa na wanajeshi zaidi ya 200,000, wanalisubiri jeshi la Waislamu lilikuwa na labda watu 1,000 tu au chini ya hapo au zaidi ya hapo kidogo. Kwa ajili hiyo basi jeshi hili la Waislamu lilikuwa na mashura kabla ya vita. Jamani, mnaona idadi yetu sisi, lakini tizameni idadi ya jeshi lile. Hatuwezi sisi tukapigana watu bidhata alaf katika Waislamu, idadi kadhaa, twende tukakabiliana na alaf muallafa mitena. Kwa ajili gani sisi tutauawa bure bure? Watu wakapeana moyo, jamani, mnajua nahnu la nuqatilu bil udda wala bil idda, sisi hatupigani kwa wingi wala kwa silaha, sisi tuna mambo mengine, twendeni hivyo hivyo jamani. Mpaka wakashuka katika vita Waislamu, akauawa komanda wao Zaid ibn Haritha katika vita hivi. Na Mtume alikuwa ametabiri, amepanga kabla, akawaambia hili jeshi litaongozwa na Zaid ibn Haritha, fa in qutil, Mtume akasema akiuawa basi kiongozi atakuwa Jaafar ibn Abi Talib, fa in qutil, akiuawa basi kiongozi atakuwa Abdullah ibn Rawaha, fa in qutil, akiuawa sayandhuru almuslimuna man yaquduhum fi hadha aljaysh, wenyewe watamchagua wanayemtaka. Lakini watu watatu Mtume aliwataja, na ulama usira wanasema hii ilikuwa ishara kwamba hawa watu watatu wote watakwenda kuuawa kama alivyokuwa Mtume alivyotaja, akisema atakuwa Zaid akifa, atakuwa Abdullah, atakuwa Jaafar akifa, atakuwa Abdullah ibn Rawaha. Na wote aliowataja Mtume walikufa katika vita hivi. Waislamu wakatizama nani wampe uongozi. Wakati huo ndo Khalid ibn al-Walid Saifullah al-Maslul alikuwa ameslimu upya upya Uislamu wake, wakamtupia yeye bendera, akamwambia sasa wewe ndo kamanda. Khalid ibn al-Walid hapa ndo akaonyesha ule ushujaa wake, akaliundaunda tena jeshi upya na akaondoka katika vita. Wanasema wenyewe insihab taktiki, yani kukimbia kitaalamu kijeshi, yani walifanya kama wanapigana lakini Wanaondoka. Insihab taktiki, yani ni zile harakati za kijeshi za kuliokoa jeshi lisije likatafunwa zaidi na likamalizwa, lakini jeshi adui halifahamu kwamba hawa watu wanaondoka zao. Khalid ibn Walid alifanya kazi kubwa sana. Nasema katika mkono wake kulivunjika zaidi ya panga 8, inachukuliwa hii inavunjika, na zote zile zilikuwa zikivunjika katika shingo za watu, mpaka mwisho amekamata gogo tu au gongo ikawa na anapigana nalo. Hii zote ni historia ambazo tunazitaja tuone tulikotoka. Na hawa Warum sasa ndo wanataka tena kwenda kukutana nao katika hii ardhi ya Byzantine, ndo hao hao Byzantine au Anatolia au Constantine, Constantinia au Constantinopoli. Hizi zote ni nchi moja ambayo tunaizungumzia katika hadithi hii na sira hii ya bwana mkubwa huyu Muhammadul Fatih. Tukasema kwamba Fatih alizaliwa mwaka wa 833 Hijria, kachukua hatamu ya uongozi mwaka 855. Baba yake Muradi, Sultan Muradi Thani, Muradi wa pili, ndo babake Fatih, alimtawalisha akawa prince katika sehemu inaitwa Magnesia, mtoto akiwa na umri wa miaka 12. Tizama, huyu baba alikuwa na high view, ana vision, anamwandaa mtoto, kamfanya awe ni amiri katika makta hii ya Magnesia, mtoto na miaka 12. Yani anampa tadrib na training ya kuwa nani, anamjenga. Leo wewe uliza kijana wetu mwenye miaka 12, kweli anaweza akapewa majukumu? Huyu kijana alipewa majukumu, anamwandaa tu na huku anampa watu wa kumtizama na kumwangalia. Na tukawataja waalimu wawili ambao ni ulama. Mwalimu wake wa kwanza yule aliyepelekwa na babake akamwambia na hii bakora kwa ajili ya kumtia adabu, kwa sababu mtoto anaonekana anaharibika au hataki kusoma. Mulla Al-Kurani, Ahmad ibn Ismail ndo jina lake, Al-Kurani alikuwa mwalimu wake wa kwanza, na akachukua hatua ya kumtia bakora za mwanzo mwanzo, akaelekea akamsomesha mapema, akahifadhi Qur'ani na kuhitimu mapema, akasoma lugha za Kiislamu tatu. Wanasema akajua lugha ya Kiarabu na lugha ya Kituruki ndo lugha mama, na lugha ya Kifursi. Hizi lugha tatu zilikuwa zikiitwa lugha za Kiislamu, maanake wanachuoni wengi wa Kiislamu walikuwa wanajua Kifursi. Hata Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah alikuwa anajua lugha ya Kifursi. Kwa kuna vitabu vingi, na ukitizama wanachuoni wengi wengi akina Imam Al-Ghazali, akina hawa kina Razi, walitoka huko katika sehemu na hata waliotajwa wengi wengi wanatokana nao hao. Hata masahaba wa Mtume Salmanul Farisi alikuwa anatoka huko huko. Ni watu wakubwa sana waliochangia pahala pakubwa sana katika taalim, walicontribute kitu kikubwa katika dini kwa lugha hii na mambo kama hayo. Kwa hiyo Fatih ndani ya lugha tatu hizi, by the way, lugha ya Kituruki ilikuwa ni lugha yao, lakini ilikuwa kuandika kwao, wanaandika Kituruki lakini kwa herufi za Kiarabu. Herufi hata hapa kwetu katika East Africa zamani, babu zetu sisi au baba zetu, kila kitu chao walikuwa wanaandika kwa Kiswahili lakini kwa herufi za Kiarabu. Barua zao, vitu vile vya zamani, mikataba ile ya zamani, hati zile za zamani utazikuta hivyo na hati za Kiarabu lakini lugha ya Kiswahili. Sasa hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya Waturuki, walikuwa wanaandika Kituruki ndio lughatul Uthmaniya, lakini hati za Kiarabu. Hata ukitizama hizi musalsalati zao ambazo wanaonyesha katika baadhi ya vyombo vya habari, utakuta barua zao zinaandikwa kwa herufi za Kiarabu, bali walikuwa wanaijua lugha ya Kiarabu kwa ufasaha. Na Muhammad al-Fatih alikuwa ni shair wa lugha ya Kiarabu, akawa ni mwenye kusoma lugha tatu na zaidi, lugha ya Kilatini ambayo wakati wa kudondoka Daulatul Uthmaniya, hii dola ya Ottoman Empire ilipodondoka, ndipo Ilipokuja huyu bwana akiitwa Mustafa Kamal Ataturk, akaja akapiga marufuku kabisa kuandika kwa lugha ya Kiarabu, akawa analazimisha Kituruki. Sasa kirudi tumike hizi herufi za Kilatini, ambayo lugha hiyo pia Muhammad al-Fatih alikuwa anaifahamu. Muhammad al-Fatih alikuwa akijua mpaka lugha ya Kisulafia na lugha nyinginezo za Kisarbi, na hata wanaambiwa lugha za Kiyahudi za Kiebrania alikuwa anazijua. Kwa hiyo alikuwa na lugha tatu bitahqiq na alikuwa na lugha tisa, ikhtilafu ya ulama, zote hizo akizijua. Na subhanallah, mwalimu wake wa pili alipokuwa na project baba ya kumlea vizuri mtoto huyu akawa ni Muhammad Hamza ambaye anajulikana kwa nickname ya Shamsuddin Aq au Aq Shamsuddin. Hili jina hili ni muhimu sana kwa sababu Aq Shamsuddin ndio aliyechochea katika moyo wa Muhammad al-Fatih hamasa ya kwenda kuifungua Constantinople. Yeye ndo alikuwa akimwambia, wewe Muhammad al-Fatih, wewe ndio uliyekusudiwa katika ile hadithi ya Mtume, ni'mal amiru amiruha wa ni'mal jaishu dhalika aljaish. Mimi nayaona yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza katika haya hadithi yanaambatanika katika sifa zako na namna ya wakati naona umefika utakuwa wewe. Kwa hiyo kijana alikuwa anahamasika, na jeshi alikuwa analiandaa, alikuwa akilipa mawaidha kila wakati na lecture zake zote akipita humo humo kuhusu habari ya kuelezea kupata sharafu kama hii ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza huko, ambao sahaba wengine na wengi waliopita mpaka wakati wa Harun Rashid miaka 190 na watu walikuwa wanataka kuja mpaka walifika na muhawalat wa hisari ya Constantinia ilifanywa mara 11. Ni hiwarat ni ile mizunguko ya Waislamu kuzunguka mji huu mara 11. Hivi vyote ni vitu ambavyo leo tunatakiwa tuvijue katika historia ya Kiislamu. Leo vile vile tunataka tuambie huyu Mustafa Aq au Muhammad ibn Hamza Shamsuddin Aq, huyu alikuwa akimchukua Muhammad al-Fatih juu ya farasi, mwalimu na farasi wake, akaenda naye mpaka katika miji hii iliyokuwa karibu na Aswarul Qistantiniya. Tumesema aswar ni zile ngome na yale mageti na makuta ambayo yamezungushwa kuuzunguka huu mji ambao ulikuwa ni very strong na watu walikuwa wanashindwa kuuvunja. Sasa kuna bahari pale, alikuwa akienda naye pamoja na farasi wake, yeye yuko juu ya farasi na yeye yuko juu ya farasi, mwalimu wake anakwenda naye mpaka kwenye bahari. Yule farasi anaingia mpaka baharini, anaingia anaingia mpaka katika sehemu ambayo farasi atakuwa ameshindwa kuendelea, ana stop pale. Alafu mwalimu wake anamuonyesha kwa mbali Konstantinia, ile nchi ambayo wana nia ya kwenda kuifungua. Akamwambia, unaiona ile ndiyo nchi ambayo karibuni utaifungua. Na nimewaambia juzi nilipopata fursa Mwenyezi Mungu kunijalia kuitembelea Uturuki, niliona michoro hii wameiandika, nafikiri karibu na daraja lile ambalo linaunganisha kutoka kule Europe kuingia huku Asia, ambayo sehemu ndogo ya Uturuki iko Europe na sehemu kubwa iko huku Asia. Wameandika pale zile michoro kuonyesha mwalimu wake na Muhammad al-Fatih namna anapompa instruction na kumuonyesha kwamba kule ndiko utakakokwenda kuifungua, na ile hadithi ya Mtume ikudondokee wewe kwamba ndiye uliyesifiwa na kuelezwa katika maelezo haya. Ikhwata al-imani wal-Islam, kuna kipindi huyu mwalimu wake Shamsuddin Aq alimcharaza na kumpiga bakora Muhammad al-Fatih bila ya sababu yoyote, bure bure tu. Kijana akawa analia kweli kweli, mbona mwalimu ananipiga na mimi sijafanya kosa lolote? Unajua kama umefanya kosa mara nyingine unaweza Ukastahimili kibla, lakini huna kosa. Yani hivi hivi tu from nowhere mtu anakuja na kutandika na kucharaza. Nini kosa langu? Japo ni mwalimu, nimekosa nini? Hakumwambia kosa lake. Lile lilikuwa liko katika nafsi ya Muhammad al-Fatih miaka, mpaka siku alipokuwa baba amemwachia kijana wake utawala wake mzima ule wa sultani, yeye ndo amekuwa sultani, baba yake yuko hai, yuko ofisini kwake. Siku hiyo akamuita mwalimu wake aliyemcharaza bakora, akamwambia, Sheikh, unakumbuka ulivyonicharaza siku ile? Mimi sasa nishakuwa mtawala sasa, umenicharaza kweli kweli, tena bila ya sababu. Nataka kujua sababu ya kunipiga vile bila ya sababu ilikuwa nini? Mwalimu wake akamuuliza, unakumbuka? Kumbe unakumbuka? Akamwambia, nitasahau vipi dhulma ile ulionifanyia? Akamwambia, nilifanya makusudi vile kukuonyesha kwamba wewe ni kiongozi, ujue kwamba kama utadhulumu wale wenye kuwadhulumu hawatosahau kama ulivyokuwa wewe hujasahau. Hii ni darsa kwamba usimdhulumu mtu yoyote. Utakavyoishi katika maisha yako ujue kwamba madhalimu huwa wanasahau, lakini wenye kudhulumiwa hawasahau, watazikwa nayo, na kila kukicha watakuwa bado wanalala wakikumbuka, hawalali usingizi, fulani alinidhulumu, alinifanya hivi, alinifanya hivi. Kwa hiyo usidhulumu watu. Kijana akashuka kwenye kiti chake, akaenda akambusu mikono yake mwalimu wake, akamkumbatia, akamwambia, unaona kama wewe ambavyo hujasahau, basi ndio hivi hivi watu wengine hawasahau dhulma. Yani hizi zote ni tarbia, na wanachuoni wa sira wa history wanamzingatia huyu Shamsuddin Aq kwamba yeye ndo Fatihul Constantinia, Fatihur Ruhi, yani ni yeye aliyeufungua mji huu na kufanya mji wa salama na Waislamu wa amani, fatih ruhi, wa kiroho, mfunguzi wa kiroho, kwa sababu yeye ndo bidii yake ya kumpa mawaidha na kumfundisha, kuonesha kwamba watu wanatakiwa kulelewa. Kama tunataka tuwaandae vijana wetu kwa mambo fulani fulani, wanaanza mwanzo, sio tu anaokotwa tu mtu basi anakuwa yeye biduni muqaddimat, bila ya introduction yoyote anakuwa mtu fulani. Hii ni bahati tu inatokea na ni sudfa, lakini tuwaandae vijana wetu kwa ajili ya mashrui mbalimbali. Hata hili jambo la kwenda kufungua mji wa Konstantinia, Muhammad al-Fatih alilidurusu na kuliandaa. Baghdad iliangushwa kwa maandalizi. Genghis Khan ambaye ndo katika wale wakuu wa Mongolia, Genghis Khan akaja baadaye na wengine mpaka akafika Holako, wakafanya takhtiti, walifanya roadmap ya kuyafikia yale magoli yao ambayo wanahitaji na wakafikia kweli. Kwa hiyo na sisi tukitaka leo tufanikiwe, lazima tukae chini tupange, tutamaliza vipi matatizo haya, tutaya attack vipi hizi problem, tutatackle vipi haya. Zote hizi ni mipango ambayo watu natakiwa wenye vichwa vilivyo salama wakae na washauriane wafike pahali. Fatih alipewa wilaya ya Magnesia akiwa na umri wa miaka 12. Alipewa utawala wote na baba yake akiwa na umri wa miaka 14. Bado ni kijana. Wengine hata kubalighi hapo hawajabalighi. Miaka 14 anapewa uongozi mzima na baba yake Sultan Murad. Na baba alifanya hivyo yeye, alafu akakaa pembeni akawa anaingia katika khalwa. Khalwa tumezungumza katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika gharu Hira, yani mtu kutafaragh kwa ajili ya ibada, hataki usumbufu wowote, hataki kuingia mambo ya uongozi wala nini, anataka tu yeye khamsu salawati, maitikafu na kufanya ibada, hataki. Hiyo ndio inaitwa nini? Khalwa. Sasa huyu baba alipompa mtoto wake kazi, akaenda zake katika khalwa, akawa anaji. Sasa wakati anafanya ibada, Hungaria na Europe wakachukua hii kama istighlal ya nini, weakness kwa mtoto mdogo huyu miaka 14 hajui vita, wakitaka kuivamia nchi yao. Akarudi baba mwenyewe akakamata usukani, wakatembeza kipigo Mpaka huyu mfalme wa Majar yani Hungary, wakamkata kichwa, walichukua kichwa chake wakakinyanyua kwenye upanga, na wengine ambao wanahatishia amani ya wenzao katika kutaka kuvamia wapate kuona, na mambo yalikuwa makubwa. Kisha baadaye alipoona mambo yametulia, akarudi tena, akampa mtoto wake uongozi, akarudi mara mbili, yani alirudi mara mbili baada ya ku'tazal mara mbili katika wilaya. Sasa ikafika pahali akaondoka duniani, akamwachia mtoto wake akatawala khilafa yeye mwenyewe, akawa ndio anaeneza, anabadilisha, anapanga mikakati, hili linastahiki kuwa hapa, hili halistahiki kuwa hapa. Na kitu kikubwa huyu kijana alichokuwa anakifanya, alikuwa mpenda dini na alikuwa anawapenda wanachuoni. Alikuwa akisikia pahala popote katika duniani, hata mwanachuoni yuko India, basi atafanya jitihada zote mpaka amvute aje kwake. Atampelekea zawadi anazozitaka, atampelekea mali anazozitaka. Alikuwa hakubali katika dunia ya Kiislamu mwanachuoni yoyote kuwa nje, asiwepo katika ardhi anayoishi. Aliwavuta wengi, na inasemekana katika vita vya Fath al-Qistantiniya, vita vya kufungua na kuokoa mji huu, walikuwepo ulama ambao walikuwa katika sufufi al-mujahidin, na hao wakipambana. Ukisoma historia ya Fatih kwa Waislamu walioiandika historia yao na Waturuki ni tofauti na utakavyoisoma historia hii kwa maadui zao. Bila shaka historia zozote, unajua historia watu wengi huwa wanazichezea. Kuna wale ambao wana insaf, wanaiandika historia ukweli kama ilivyo, lakini kuna wale ambao huja wakasifu bila ya uoga kwa ajili ya maslahi yao, na wale wengine wakaja wakaponda bila ya uoga pia vile vile kwa maslahi yao. Haya, ukisoma historia lazima uwe makini sana. Kwa hiyo kama vile ambavyo unatakiwa kuisoma historia ya wako, isome pia na maadui wameandika vipi, alafu ukompea, uangalie huyu ameandikaje, huyu ameandikaje. Kwa hiyo zipo historia za kweli, zipo za uongo. Historia ina mambo mengi sana, na watu ukitaka kuchochea watu kufanya mambo huwa wanawapata sana katika historia. Na mtu ambaye hasomi sana, yeye anakubali kulishwa, kutiliwa tu maneno katika masikio yake, ndiye mtu anayekubali kila problems ambazo na matatizo anapewa. Ukiambiwa huyu kachinja watu, hey, bwana kachinja watu kweli kweli. Ukiambiwa huyu alikuwa akitundika watu, hey, alikuwa akitundika watu kweli kweli. Unaambiwa huyu alikuwa anakula nyama za watu, basi samaki walikuwa wameisha mpaka mtu ale wenzake, na wewe unaamini tu, alikuwa anakula watu bwana. Ulikuwa ukienda kwake kufungua friji unakuta mikono nini. Nani anakula watu? Watu ng'ombe wapo, Mwenyezi Mungu katuwekea mbuzi na kondoo, mtu akajishughulishe kula watu. La haula wala quwata illa billah. Ukisikia hivyo, ukimwona tu yule mtu unamchukia, unamkimbia. Kuwa makini sana katika kuisoma historia, na lazima kuna mubalaghati nyingi na watu wanavutia upande wao. Sisi Waislamu hatutakiwi kuwa hivyo, kwa sababu mafundisho yetu Mwenyezi Mungu anatuambia wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Muislamu hufai kumzulia mtu uongo, waache wengine wazue, hiyo ni kazi yao, japokuwa ni jambo baya. Waislamu kuwazulia watu waongo, kumwandika mwenzako vibaya, kumbambikizia vitu ambavyo hakufanya ili tu kwa kutekeleza maslahi yako, Waislamu hawafanyi hivyo. Andika kitu kilichokuwa sawa. Na ndio maana akasema ma min katibin illa sayafna wa yubqi ma katabat yadahu wa yubqi ad-dahru ma katabat yadahu, hakuna mwandishi yeyote isipokuwa atatoweka na kile alichokiandika ndicho kitakachobakia. Fala taktub biyaminika ghaira haqqin yasurruka fil qiyamati an tarahu. Mshairi huyu anakuambia basi usiandike we mwana historia isipokuwa kitu cha haki cha kweli ambacho siku ya kiyama ukionyeshwa kwamba wewe ndio ulioandika haya, itakufurahisha. Kwa sababu haya yote haya tunayoyafanya hapa duniani, mwisho wa siku tunakwenda kuyakuta kesho akhira. Sasa ya kweli ya uongo utakwenda kuta. Allah anasema katika watu watakaolipwa siku ya kiyama, anasema Watu katika suratu Bani Israil, aya imeanza kwamba wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Hapa ulimwenguni ujue yoyote unayoyafanya unajaza kitabu chako, unajiandaa na yote yanakuwa recorded, kama hivi wanavyonirekodi vijana hapa, na Allah anakurekodi maisha yako hapa duniani, alafu atakwenda kukuonyesha CD yako kesho siku ya Kiyama, akwambia iqra kitabak, soma kitabu chako leo, jihukumu mwenyewe kwa matendo yako mwenyewe. Wewe ulikuwa unajua kwamba hapo unawasingizia watu, lakini unaandika hivyo hivyo kwa sababu unapewa kuna aqlamul majura, kuna kalamu zimeajiriwa, kazi yao propaganda. Bwana, bahasha yako hii hapa tayari umeshatufanyia kazi yetu. Na utaambiwa siku hiyo iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, imekutosha kabisa leo wewe mwenyewe kwa mwenyewe, jihukumu mwenyewe kwa matendo yako. Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi, kuwa makini sana katika kuandika kwako. Unaandika nini na unafanyaje katika hayo yanabaki unayoandika. Ma min katibin illa sayafna wa yubqi ad-dahru ma katabat yadahu fala taktub bikaffika ghayra haqqin yasurruka fil qiyamati an tarahu. Historia ndio mambo yake hayo. Muhammadul Fatih katika vision na mission alokuwa nazo tijaha al-Qustantiniya, ilibidi ajiandae. Ukumbuke kwamba hapo hajafika hata miaka 23, bado ni kijana, kijana mdogo, miaka 22 na 3, mikakati hii anaifanya. Anataka kwenda kufungua mji ambao umewashinda wazee. Akina Abu Ayyub al-Ansari walikuja wakafa pale. Maslama ibn Abd al-Malik, majeshi mawili kutoka wakati wa Muawiya ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Abi Sufyan, wakati wa Harun Rashid, watu wote 11 muhawalat li fathi al-Qustantiniya, mara 11 watu wameshindwa. Ngome zile fort, kama hizi ngome kongwe kwetu hapa visiwani ambazo wamejenga watu wa zamani, basi Constantine ilikuwa na ngome madhubuti ambazo hazijawahi kuonekana katika ulimwengu, mpaka uzivunje hizo ndo uingie. Nilikuwa hazivunjiki na zinalindwa. Utafikaje pale? Kulikuwa kuna sehemu tatu: Madhiqi al-Fursfur na Madhiqi na Qarn al-Dhahabi na Bahru al-Marmara. Hizi zote ni katika sehemu za bahari. Hizi ulikuwa huwezi wewe kujihakikishia usalama kabla hujajua mapito haya. Sasa Muhammad al-Fatih alikuwa anajua kwamba bahari hii ya Marmara, ile bahari ya Marmara ukienda pale Uturuki ile Topkapi, utaona masafina majahazi yanapita huko. Na by the way umepakana pakana na miji mikubwa Karne Dhahabi, hizi ambazo Russia pia kwa upande mwingine ni kama barabara ambazo zinapita majahazi, masafina, mameli makubwa makubwa. Kwa hiyo uwe macho sana ukitaka kwenda kupigana na wale watu, ana wenzao wale wa kuweza kukuletea nini misaada. Sasa na pia uhakikishe kwamba hakuna hatari yoyote ambayo inakunyemelea, na una mipango gani, strategy gani ya kijeshi. Muhammad al-Fatih alifanya kitu kimoja kikubwa sana kabla ya kuvamia mji huo wa Constantine. Kwanza alihakikisha sehemu hizi tatu, Al-Fosfor hizi au Bosfor, Madhiq Bosfor na Qarnu Dhahabi na Bahru Marmara, zote anazidhibiti. Qarnu Dhahabi ambayo hii ndiyo iliyowekwa yale manyororo, chain zile baharini. Hapo kuna minyororo ambayo wenyewe walioweka pale kuzuia kusije Chombo chochote kwa baharini kikaingia huku, isipokuwa chombo chao kikija, ile minyororo inaondoshwa, kile chombo kinapita. Ikipita inarudi vile vile kama gate, lakini liko baharini. Kwa hiyo mtakuja na njia gani? Na ndio pahala pa pekee pale muweze nyinyi kupenetrate kuingia huko. Na sehemu nyingine kuna kala, kuna ngome mbalimbali ambazo zinatarakab. Muhammad al-Fatih alikuja kujenga ngome upande mwingine huku, ambayo ngome hiyo mpaka leo ipo, inaitwa Qala al-Fatih, ambayo ilikuwa ni pahala muhimu sana kwa kuhakikisha anaingia katika ardhi ya Constantine na kufanya maajabu. Wakubwa wa Konstantinia walipoona kwamba jamaa anajenga ngome pale, ilibidi wamshauri ili wamweke mbali tu asije akafanikisha, kwa sababu akifanikiwa pale khatarun dahimun inawanyemelea hawa, tutakupa pesa kiasi fulani, tutakupa nini. Rushwa zikawa zinataka kutembezwa ili aache, lakini Muhammad al-Fatih hakupokea kitu chochote mpaka ikajengwa ikakamilika, ikawa ni mita fulani tu kwa ngome ile nyingine ambayo aliipata ya zamani ya aliyoijenga Bayazid. Halafu sasa kulikuwa kuna maadui wengi ambao wamemzunguka Muhammad al-Fatih, si huku tu, nchi nyinginezo kama Nimsa, Austria, Majari au Hungaria, hizi zote hawa Venetia, Bundukia wanaita kwa lugha hizi zote hizi, akaeka ile muahadati salam, yani kukaa kuna negotiation bwana, tukaeni chini sasa hivi tusipigane, yani kuna ile makubaliano fulani muahadat, wakaahidiana wakaandikiana mikataba kwamba sasa hivi tutawakaf. Alifanya hivyo Muhammad al-Fatih kwamba ashughulike na mtu mmoja tu, asije wakati wake huu wa kuanza kushughulika na Konstantinia ikawa kuna vijiadui vingine vinamfuta vuta shati. Kwa hiyo akahakikisha hawa wengine kwanza anaongea nao, bwana, tutie saini mikataba ya utulivu na amani. Sawa sawa, wote hawa Venetia, Majari, Holland, Hungary, Austria ambayo ni Nimsa na nchi nyinginezo zote, muahadat sign. Okay, utulivu utulivu. Kawa sasa na concentrate na nani? Fathul Constantinople. Nguvu zote sasa zimeelekezwa kule. Wanasema kwanza akaanza kuandaa jeshi. Inasemekana aliandaa jeshi la watu robo milioni. Robo milioni. Akaliandaa jeshi la askari. Kisha akatengeza safina 400 safina, yani majahazi yale 400. Kisha akatengeneza mizinga madafe. Mpaka leo ukienda Uturuki utakuta mizinga hii ipo iliyotumika katika kuvuruga pale na kupigana ipo. Kuna mzinga unaitwa madafi sultan au midfa'i sultan, unaitwa Sultan jina lake. Huu aliletwa muhandis kutoka Hungary, akalipwa, ikatengenezwa. Ni imlaq, una miati al-atnan, hundreds of ton hili jizinga hili. Tena lilikuwa huwezi, maanake wao wako Edirne, ndio ilikuwa capital city yao akina Muhammad al-Fatih, wanakuja zao Istanbul. Kwa hiyo kutoka kule mpaka kuvutwa hichi chombo kuja kupigana Istanbul kilihitaji kubebwa. Kilikuwa kikivutwa vipi na kitavutajwe? Kwanza alitengeza barabara. Kwa hiyo khutba inapangwa, katengeneza barabara ya kutoka Edirne mpaka kuja Istanbul, iko clear, barabara safi kabisa. Hii mizinga ikaletewa muhandis maalum, ana jina la kizungu limenitoka, lakini akawa ndo mushrif katika kutengeneza mzinga huu, ukawa unarusha makombora, ilikuwa ni kama silaha za kisasa wakati huo, ukatengenezwa. Sasa utapelekwaje kule? Wanasema ulikuwa ukivutwa na mang'ombe yale makubwa makubwa, au wanasema ilikuwa ni jamus. Jamus ni nyati, walikuwa wakipatikana wale manyati wakubwa huku wengi huku wengi, alafu wanalivuruta lile linakwenda kwa nguvu, kwa kuvutwa na wale wanyama, na njia iko clear. Katengenezwa mizinga ambayo ilikuja ikaekwa sehemu zile za kushambulia, na mpaka leo ukienda katika Madina tu Topkapi pale Babul Ali utakuta mbele kule kuna mizinga ile yote imetumika.
katika vita vikubwa ambavyo vilitokea hapa. Huyu kijana alikuwa hatari. Ndio maana wanasema mkiomba dua kuwaombea wafalme wenu, ombeni dua Mungu asimlete tena mtu aina hii anayeitwa Muhammad al-Fatih. Huyu ni balaa. Huyu kijana miaka 23 hajapindukia, akili yake imepata wapi ya kufanya vitu hivi? Jeshi akaliunda, kila siku lile jeshi analihamasisha maanawiyan, linahamasika. Jeshi lake kiitwa Jeishul Inkishari. Tumelizungumza ile jeshi la Inkishari, na ndio hilo hilo jeshi la Inkishari. Hao walikuwa ni wakali, wanashambulia kama nyuki. Nimewaelezea wakati wa Suleimani al-Qanuni walipokwenda zao kupigana vita vya Mohachi. Mohachi ni katika miji miongoni mwa miji ya Hungary kule Budapest, mji mkuu. Namna gani hili ndio jeshi hili. Tutazungumza katika kipindi hiki cha Daulatul Uthmaniya pia historia yake Suleiman al-Qanuni ambaye ni mfalme wa 10. Huyu tunayemzungumza sasa ni mfalme wa 7 ambaye ni katika babu zake Suleiman al-Qanuni. Mbali na masafina na majahazi 400, akatengeneza na majahazi 60 mepesi ambayo sio mazito kama majahazi yale mengine. Haya mbali majahazi mepesi mepesi akayatengeneza. Lengo lake nini majahazi mepesi mepesi? Nimewaambia kule katika karne dhahabi kuna minyororo ambayo jahazi lolote la adui haliwezi likapita. Huku na huku kuna ngome za maadui, likipita pale litazuiwa kama roadblock, litashambuliwa. Kwa hiyo haliwezi likapita pale. Waliposikia wenyewe wa Constantine kwamba Fatih anakuja na majahazi, akamwambia atapita wapi? Baharini, na njia yao ya kupita ni hii hapa, na kuna roadblock kali hapa. Akija hapa watakuta nini? Mshangao, watapata mshangao kwa kuona njia yao haipo. Watapita wapi? Akasema labda wapi majahazi yao, labda yatembee nchi kavu. Ndio neno alilolisema, ikiwa wanaweza kupitisha jahazi nchi kavu basi watapita. Muhammad al-Fatih inasemekana akasema naam, majahazi yetu yatapita nchi kavu. Nitawa surprise Warumi hao, wa Konstantini hawa, wa Byzantini hawa, nitawa surprise kwamba majahazi yetu safari hii hayapiti baharini, yatapita nchi kavu. Aliwaambia hivyo. Sasa bahari kweli jahazi linapita nchi kavu? Kijana Muhammad al-Fatih alilipitisha kweli majahazi 60 yale yalikuja yakatolewa katika bahari, yakawa yanabururwa, kulichaguliwa mijitu yenye miraba 4 ikawa inayafunga yale majahazi kwa silsila, alafu kukawa kuna mbao maalum hizo zinapakwa samli na mafuta, alafu zile jahazi zinakuwa zinavutwa katika zile mbao, zinateleza, zinapelekwa mpaka kuepuka pale pahala palipokuwa na roadblock ile baharini, ile manyororo ikazunguka hii ikawa upande mwingine, jahazini baharini, chombo kinakwenda. Wakishtuka wale watu wa Constantine walikuta tu jeshi la Fatih limeshafika, hisari imekuwa nzito, na ile mizinga ile ilibururwa kutoka Edirne mpaka Istanbul ikafika, ikawa inaachia mikombora ile. Tena ilikuwa ikitoa sauti za kutisha mpaka ile hofu ikawa kubwa. Unajua hofu ni silaha kubwa sana katika vita. Watu wengi huwa wanakufa kwa maradhi ya korona kwa sababu ya hofu, na maradhi yoyote kwa hakika, sio maradhi tu ya korona. Ukipata maradhi yoyote, ukipata hofu, basi ile hofu inakuwa ni maradhi zaidi kuliko yale maradhi ambayo umeyapata. Na hivyo hivyo unawezekana we ukawa na silaha kali AK-47 umeikamata mkononi, lakini ukamkimbia mtu mwenye jiwe, kakamata jiwe na kukimbiza. Ni hofu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wala nabluwannakum min alkhawf, kaanza miongoni mwa balaa kubwa hii hofu hii. Kishakuwa na hofu, basi unaweza ukafa siku si zako. Waswahili kila mtu anakufa kwa siku zake, lakini misomo ya Kiswahili. Ala kulli hal, ikhwata al-imani wal-islam, Muhammad al-Fatih akaliandaa jeshi kwa staili hiyo. Mikataba ya amani ikafungwa na dola za Venetia, Na dola nyingine mujawira kama Hungaria na huko kote wakatulizana, japokuwa wakati vita vimeumana, hizi dola zote zilizoandika mikataba ya muahada assalam zote zilivunja mikataba yao walipoona huku, kwa sababu iliingia ile sasa mambo ya kidini, kwa sababu hawa ni ma Orthodox na wale nchi nyingine mpaka Italia kule wale ni Makatholik. Ilipoingia Muhammad al-Fatih yuko pale na kwa hakika Makatholiki na Maorthodoksi walikuwa wenyewe kwa wenyewe ni maadui na kulikuwa kuna mvutano mpaka vita vilivyoumana pale. Byzantini akaandika barua kwa Papa Baba al-Vatican kwamba sisi tunavamiwa huku, Muhammad al-Fatih ametuvamia, tunataka msaada wenu, na akatuma mjumbe. Ile mikataba yote ile ya amani ikavunjwa, wakaleta imdadat. Inasemekana kulikuja majahazi kutoka Italy pale Istanbul kuja kusaidia Constantine. Imekuwa hamia sasa ya kidini, na wenyewe wa Orthodoxy wakashtuka katika kanisa kubwa pale Uturuki kuna kanisa kubwa linaitwa Aya Sofia. Aya Sofia hii wakashtukizia mjumbe wa baba, yani Papa amefika pale na akahutubia kitu ambacho kiliwakasirisha sana baadhi ya Waorthodoksi, na ndio ikatoka ile kauli. Kuna mmoja akasema, wallahi tunafadhilisha kukiona kilemba cha Maturuki katika nchi yetu ni bora kuliko kuiona hat ile makofia ya Kilatini. Wakisema kwamba bora Waturuki waingie hapa na vilemba vyao kuliko kuingia hawa wenzetu hawa na maheti yao yale. Anasemaje? Kwa sababu walikuwa wameshapata tajruba ya kuweza hawa watu kuuana wao kwa wao na kupigana, na ule uadui ulikuwepo, lakini kwa sababu ya vita eti wameanza kuungana. Muhammad al-Fatih akaingia katika ardhi ya Istanbul akiwa na mwalimu wake, na inasemekana akaota ndoto mwalimu wake kwenda kulitafuta lile kabri la Abu Ayyub al-Ansari kabla hata ya kuingia katika mji mkuu wa Istanbul na kufanya fatihi. Walilitafuta kwanza kabri la Abi Ayyub al-Ansari ambayo ilikuwa walikichezewa na Wamarum, walikuwa wakienda wakifanya tambiko zao, na wameandika historia fupi ya Abu Ayyub al-Ansari, sahaba wa Mtume huyu ambaye alimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina. Alikuja akafa huku akazikwa hapa, wakalieka wakalihifadhi vizuri pahala, na hapa ambapo pahala alipozikwa Abu Ayyub al-Ansari mpaka leo ni maarufu. Na hichi ndo kitu ambacho kimenifurahisha cha Waturuki, wanahifadhi sana historia zao. Nchi ya Maka, Madina ni nchi ambayo ina historia kubwa sana, lakini athari nyingi za Kiislamu hazipo, zimevunjwa vunjwa eti kwa sababu watu wataabudu, watu watafanya ushirikina, sijui watu wataabudu makaburi, watu fikra kama hizo. Na mpaka leo vitu vingi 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 ambavyo vilikuwepo, athari za zamani, turathi za Kiislamu, mpaka ule msikiti wa Madina ulikuwa una abiati za Imamu al-Busiri kule pembeni pembeni, ulikuwa umeandikwa baadhi ya sifa na madhi za Bwana Mtume, mpaka zile wamefuta. Wamekuja watu kutia sumu na kuchonganisha na kusema shirki na hivi vitu ambavyo ulama ni ikhtilafu wamevizungumza wengi, lakini kuna fitna inaendelea katika ulimwengu. Si vizuri watu kubakia wakikorogwa na fitna kama hizi zikawa zikaharibika. Kubakia mambo ya Kiislamu, turathi zake ni kitu kizuri. Hata kama ile nyumba aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ingebakia ikafanyiwa renovation ikakaa mpaka leo, kuliko kwenda pale ukakuta maktaba unaambiwa tu kwamba hii ilikuwa nyumba, alikuwa hapa ndipo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini isibakie nyumba pahala alipozaliwa Mtume ikafanywa? Leo angalia miji kama mji wa Zanzibar, mji mkongwe, watu wanaacha athari zake zile. Kwa sababu gani? Inaleta athari kubwa sana. Leo lao ukwenda Madina utaambiwa hapa hii ndo mimbari ya Bwana Mtume Muhammad, hapa ndipo alipokuwa kiswali Mtume salatul istisqa, hili ndo jabali.
Unaonaje ile Jabal Uhud na majabal mengine angekuwa yamevunjwa vunjwa, hayapo tena. Huu ndo msikiti unaitwa Masjid Ali, huu ndo msikiti unaitwa Masjid Umar, huu ndo msikiti unaitwa kila pahali unapewa na historia yake. Hapa Mtume swalla salam alichimba kisima, hiki ndo kisima alikuwa akinywa maji, hili bustani alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akija hapa. Ile maelezo tu inawafanya wale watu unaowaeleza. Mimi siku zote ninapokwenda Maka na wazee wale na watu wangu katika zile rehla zetu za kwenda katika kutalii sehemu mbalimbali, basi ukiieleza ile historia ya Bwana Mtume pale Quba ndo pahala alipofikia Mtume. Huu msikiti japo sio ule uliojenga Mtume, lakini hapa ndipo Mtume alipojenga msikiti wa kwanza na ndio uliotajwa katika Qur'ani, la taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fi. Unapozizungumza historia kama hizi, unakuta wale mahujaji machozi yanawatoka, wanadondoka ishtiyaqan, kwa ile utamu na ile hali unayowaeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka hapa alipitia katika kijiji hiki kinachoitwa Hayyul Jumaa. Kuna msikiti unaitwa Masjidul Jumaa. Ijumaa yake ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali hapa wakati anataharak kwenda Madina City. Mtume alipotoka hapa akafikia hapa, huu ndo msikiti wake, ulikuwa ni 20 by 20. Zote historia hizi unawapa wale watu, wale watu wanapata shauku. Sasa leo hakuna historia zote hizo, unataka historia ya nani? Hakuna vitu vyote hivi, kila kitu shirki, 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 shirki. Ukiuliza hapa kazi kwa nani? Shirki, shirki, shirki. Umesimama mbele ya kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unataka kutoa saa, assalamu alaykum, haj haj, shirki, shirki, shirki. Shirki nini jamani? Kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuwa shirki. Ukionekana umesimama kwa khushu na unyenyekevu, assalamu alaykum, anakuja mtu haj, shirki, shirki. La hawla wala quwwata illa billah. Ndugu zangu Waislamu, kuchunga watu historia zao, turathi zao sio khatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuogopea kabisa sisi mambo haya ambayo leo watu wanawaogopea wengine. Na hakuna Muislamu duniani ambaye ana imani yake kamili atakwenda kuabudu kaburi au kumwabudu Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuabudu wali au kumwabudu mtu yoyote mwingine. Hizi fikra tuziache, tuwe ni wenye kusalimishana na kudhaniana mema na mazuri katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, naona wakati wetu umekwenda sana katika siku ya leo. Insha Allahu taala tutakapopata tena fursa yetu tutakuja kuelezea mwisho mwisho wa namna ya Fath al-Qustantiniya ilivyofanyika. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.